Akizungumza baada ya mkutano wa kuombea wanafunzi wa gredi ya sita wanaoenda kukalia mtihani wao wa kitaifa, Reverend Butala ambaye mkurugenzi mkuu wa shule ya Shiloh Destiny Preparatory ameweza kuweka wazi kuwa shule hiyo mwaka kesho inaenda kuanzisha junior school na kuweka mikakati mingine kuhakikisha kwamba hiyo shule inafanya bora na hata kuongeza namba ya mayatima ambao shule hiyo imejitolea kuwasaidia masomo yao tangu mwaka huu.
Tutaanzisha shule na tumeona kweli wazazi wametupa watoto. Namba saa hii inaenda iko zaidi ya watoto 300. Sio shule ya mtu binafsi, ni shule ambayo ni mission school, inaendelezwa na kanisa hili, na tunatarajia kwamba shule ya msingi tunapomaliza kuijengea madarasa tutaenda mpaka twende JSS, na in future we are going up to the secondary level. Mwaka huu tuliona vile vile tukaweze kuingia katika community hii na tusaidie watoto ambao ni mayatima. Tumeweza mwaka huu kuanza na watoto watano kwa kila darasa. Tuko grade 1 mpaka grade 6, watoto watano in every class. That makes a total of 30 orphans. Kila ambacho wazazi tunawauliza wafanye ni wavalishe tu mtoto, wamlete kwa shule, na mambo mengine shule hii itaweza kumsaidia.
Bwana Kenneth Waluke ambaye mwenyekiti wa shule hiyo na mwalimu mkuu Patrick Kitenge wameweza kuomba wahisani kujitokeza na kuwapiga cheki ili shule hiyo kuimarika.
Kile ambacho tunataka tuombe wale marafiki wetu walio wahisani ambao wanaweza kujiunga na sisi na kutuunga mkono, ni mahali ambapo yanaenda kuleta mabadiliko makubwa na mahali ambapo hatutaweza pengine kufanya mambo yaende mrama.
Hii shule ilianza kama ECD na mahali saizi tumefikia, shule imefikia gredi ya 6 na tunapanga kuanzisha gredi ya 7 mwezi ujao, mwaka ujao.
Reverend Butala ambaye mkurugenzi mkuu ameelezea upande wa karo kwa shule hiyo ya kuwa inapokea kitu chochote na malipo yao ni kuelewana na ni usemi umeungwa mkono na Harriet Barasa, mmoja wa wazazi wa shule hiyo.
Malipo yetu hayako juu. Tunakubali kila ambacho unacho, ukituletea mtoto tutaweza kusaidia mtoto aendelee mpaka upate kile ambacho utapata na ulete kwa sababu ya huyo mtoto.
In terms of school fees, I have said I have two kids, two children, which means I'm paying a lot. I have seen the goodness of this school. They accept maize, they accept firewood, they accept beans, even soap, detergent, anything you have at home, you can bring and negotiate with the school administration. It is a school which nurtures our children's talent. Na ningeomba sana wazazi mlete watoto katika hii shule. Ni mmojawapo ya shule ambapo huwezi shindwa kulipa. Ni mmojawapo ya shule ambapo sisi wazazi tunajivunia kwamba ni shule ambayo watoto wetu wanasoma.
Pia vilevile Reverend Butala ametumia nafasi hiyo kuomba wazazi kulea watoto wao kwa njia nzuri shule zinapofunga kwa likizo ndefu ili wasipatikane kwa makosa na mimba za mapema.
Wazazi tunafunga shule wakati huu, na kweli likizo ni ndefu. Likizo hii iliyo ndefu, ningehimiza wazazi kwamba kila wakati wahakikishe watoto wao wanakaa karibu na wao. Usiachilie mtoto ati anaenda kwa shangazi, sijui anaenda kwa mjomba, anaenda sokoni, akwambia anaenda sijui kwa rafiki. Hebu mahali ambapo mtoto ameenda ufuatilie, ujue anaenda wapi na kitu gani ambacho anaenda kufanya. Maana wakati huu watoto wetu wameingia katika vitu vingi, katika mambo mengi. Hii enzi ya smartphone, watoto wengi wamesoma vitu vingi sana kwa hiyo simu, na hizo simu zinawafanya kuna tabia ingine wanaika isiyowasaidia. Na wakati mwingi ukimwacha pengine na simu hiyo kila wakati ni hiyo simu, kuna vitu anajiingiza ndani ambavyo havitamsaidia. Ningeomba kwamba kila shule vile wameachilia watoto hawa, kuna homework wamewapatia. Hebu ikiwa mwalimu pengine hakupatia mtoto homework, Ingekuwa vizuri umtafutie vifaa vya kusoma, vitabu vya kusoma, ama umwelekeze hata umsaidie awe na timetable, ili anapokuwa nyumbani ajipeane kazi ya kuwa kwa vitabu. Atapatikana by the time tunafungua mashule. Ikiwa ni wasichana watakuwa wamebeba mimba, ikiwa ni wavulana wameingizwa katika bangi na vitu vingine. Kwa hivyo wazazi, hebu tumakinike na tuwe karibu na watoto kuliko kutembea tu.
Nikiripotia runinga ya Golden Digital TV nikiwa Sirisia, niite the only right brother Oliver.